Crestline TV. Crestline TV.
Yo bwana, kadi mlikuwa mnaziomba kwa muda mrefu sana. Toka tulipotangaza watu walikuwa wanakuja DM sana, wanahitaji kadi. Sasa mnanijua mimi sinaga vitu vya kubahatisha, sibahatishi kitu, nikiamua kufanya nafanya kitu. Hapa mimi na mabango haya mawili. Hapa kuna bango la picha na mimi na Malkia, hapa kuna wadhamini wetu. Weka kwanza hivyo, sijakuruhusu kutoa kitu mdogo wangu, vipi? Kuna bango la wadhamini wetu Crestline Media. Kwa hiyo kikubwa bana, matukio yetu atakuwa hapa na hapa ndo tulipo sisi. Kwa hiyo kikubwa wewe subiria sasa uone tulivyopendeza, tulivyoshine humo ndani. Malkia amebeba mzigo, ni maaliko. Kuna kadi za wageni rasmi, kuna kadi za watu kawaida, kuna kadi za wasanii. Mbona uonge mdogo wangu, shida nini? Wamekuroga?
Hujaniruhusu.
Ah, ongea tu. Si unajua mimi kelele zangu, naruhusu mtu kuongea muda wote anajisikia. Bango letu hili hapa hili.
Huku chini bado.
Ah, ba, kuna deki. Side, mbona una vitu vingi mdogo wangu? Bango letu hili hapa. Bango letu hili hapa. Dundo hili hapa. Shika huko. Achia watu waone. Yaani inaitwa Nyago Zoo. Inaitwa Nyago Zoo. Umeambiwa pale bwana, karibu wadhamini wetu wa hapa. Kikubwa nafikiri umeliona bango lilivyo. Tarehe 30 sio ya kubahatisha. Natakiwa huje umejiandaa, umependeza sana kuliko hata Nyago. Umependeza sana wewe mtoto wa kike kuliko hata Zoo. Kadi ni za bure. Hizi gharama zote tumezifanya, lakini hatuhitaji bana eti mtu bana uje bana mimi nataka na tumefanya kwa sababu tu mapenzi. Mmekaa mkitusapoti toka tumeanza kuwa wachumba mpaka kwa muda huu tumeoana. Sasa kikubwa sisi tunachokifanya, ndo wadhamini wetu sasa. Yaani usiwe, yaani tumekuwekea na bango kwa sababu usihangaike kuwatafuta. Sogea nyuma kule. Usihangaike kuwatafuta. Inaitwa Crestline TV.
TV.
Kikubwa wewe unachotakiwa nienda pale ukasubscribe ili wewe usiwe unahangaika hangaika kwenda kuandika. Andika tu Crestline kwenye YouTube channel yako, subscribe pale kwa sababu matukio yote yatakuwa yanapatikana hapa. Hawa ndo wamewafanya mtapata kadi za bure, mtapata mialiko ya bure ni hawa. Natakiwa mheshimu jamaa. Sasa tulipomaliza ndo wanakuja sasa vitu mlivyovisubiri kwa muda ni hivi hapa. Hizi hapa ni kadi. Tunaanza na kadi za wageni rasmi. Kadi za wageni rasmi. Ukihitaji kuwa mgeni rasmi niandikie. Bana, mimi hizo kadi za wageni rasmi nimezielewa. Hii hapa. Mgeni rasmi wetu natakiwa uanze na kiingilio cha 100,000. 100,000 kuendelea, kwa sababu unatakiwa kuja kutuaibisha hapa. Njoo upo Marekani ni DM niandikie, bado sijakwambia toe hizo mdogo wangu. Sio kataza. Subiria, mwongeaji ni mimi, msemaji wa familia ni mimi. Msemaji wa familia ni mmoja. Wewe kazi yako ni kufanya, nikwambia toa hichi, unatoa. Hii hapa ndo wageni rasmi. Mgeni rasmi anatakiwa uwe na heshima. Pepa yako nzima kabisa hapa kwanza unakutana na picha letu. Mimi na huyu mtoto hapa japokuwa ni kelele. Kifungua hivi unakutana na aliko hii hapa. Unaona vitu vilivyoandaliwa kwa sababu yako. Kadi ni bure, lakini kwenye zawadi hapo ndo tutaumizana. Kula umeandaliwa kuja kula mgeni rasmi, utakula vizuri. Utakaa sehemu nzuri. Sasa hapo kwenye zawadi hapo ndo tutauana. Kwa hiyo mjiandae wageni wetu rasmi, sitaki kuwakazia sana, mtajua wenyewe, hata kuja kwako tu ni zawadi tosha kwetu. Njoo ujue kwamba unakuja kutukia watu wazima. Tumeandaa kitu cha watu wazima hichi hapa. Toa sasa kadi ya uanze kadi za wasanii. Angalia mna kadi za wasanii, kadi za mashabiki, kadi za media, angalia vizuri. Sio katoa kadi za watu kawaida, kumbe kadi za wasanii. Wageni rasmi wetu hapa. Hapa kuna mkuu wa kambi, hapa kuna vitu vingi. Mpaka wacheza mpira wako hapa. Jiandaeni. Yesi mnafikiri tunafanya kwa utoto utoto. Tafika mpaka kwa mkuu, sio sisi ni watu wake. Tunatakiwa tufike, sisi ni watu wa mkuu. Lazima tufike kwa mkuu, tufikishe barua yetu pale ya ugeni rasmi. Na mkuu kwa sababu ana upendo na vijana wake, lazima atakuja kutusupport. Lazima hata kama hatofika yeye, lazima atume watu. Yeye mkamsupport kijana wetu. Maana bana, hii hapa hizi kadi sasa, hii hapa hizi kadi hizi. Kadi zetu hautoweza kuzitoa zingine kopi. Kama unajiandaa kutoa kopi, mdogo wetu utaumia. Na vitu vyetu tumeviandaa kwenye kadi zetu. Kwa sababu gani? Hivi ni za bure. Hizi kadi ni za bure. Sasa kadi za bure tulichokifanya sisi ni kukuandalia wewe kwa sababu uje kutulia, kwa sababu ukipata kadi yetu wewe ni mtu wetu muhimu. Ni mtu ambaye ukija kukaa kwenye kiti umekaa sehemu nzuri, umependeza, umeshine, Una zawadi yako umetulia pale na mtu wako. Yaani wewe unatakiwa upambane kupata kadi. Ambaye ana kadi mzee wangu utakuja kusimama kwa sababu ni nje. Utatuangalia kwa kusimama. Sasa hawa watu ambao watapata hii ndio watakao kaa chini, wamekuja wamependeza. Sio wenyewe tukiwa tunatoa kadi tunakuangalia umekaaje, lakini sio kwamba tunawabagua. Unatakiwa uje ujitambulishe, mimi naitwa fulani, sababu kadi za bure, kula bure, unaenjoy kuona bure, wasanii ni wengi wa Nyarugusu utawaona bure. Kwa hiyo unatakiwa sasa hii kadi bana uilinde. Na ukitoa kopi tutajua, kwa sababu kuna vitu vyetu ambavyo wewe hutavipata. Hapa kuna logo ya Kiru, hii logo ya Kiru mdogo wangu ukitoa tu kwenye vibaya inakuja vibaya na utaipata. Hii picha ukichukua hii ukiweka tena eti uprint tena mara nyingine mdogo tutajua. Kwa hiyo kikubwa wewe unatakiwa tuwe makini na mambo yetu. Na tuna orodha watu ambao watachukuliwa. Kwa hiyo wewe utahangaika. Kikubwa unatakiwa tu utafute mwaliko kwa sababu tumewapa mashabiki kipaumbele. Na kadi nyingi kuliko watu wengine. Sasa unatakiwa tu pambane kupata. Ukiona tujafika mlangoni kwako, njoo katika vituo nitakavyokuambia. Kituo fulani cha mashabiki, njoo uchukue kadi zako pale. Nikwambie kituo ni cha wasanii, mdogo wangu hapo usiguse kwa sababu wewe sio msanii, usifike hapo. Nikwambie kituo ni yani ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa kadi hizi hapa zimetoka. Msanii, dancer, mwigizaji, comedian upo hapa. Media, watangazaji wote mko hapa. Kwa hiyo kikubwa hatujabagua mtu yoyote, wote mmeshiriki kutusupport mpaka tumefikia hapa. Kwa kikubwa ningeomba tu mjiandae, kadi zimetoka na kesho ndo siku rasmi ya kugawa kadi zetu. Haya mabango mtakutana nayo mtaani haya. Kwa hiyo mjiandae tu. Kwa hiyo tungeomba ulinzi wa mabango sababu sasa hivi mnakuwa mna vitu vinachanganya. Unakuta mtu umeweka bango lako, mtoto anakuja anakata na nyewe vijana mpo. Kwa nini kutulindia mali wasanii wenu. Kwa hiyo kubwa tunahitaji tu ulinzi, tusaidie kwa sababu tukio ni letu sote, mtoto wenu, mtoto wenu. Pambanieni kwa sababu tukio letu likienda sana ndio watu wanajua kwamba kumbe kule kuna miamba kule. Kuna watu ambao wanapenda, wana love, wana support vitu vyao, yani wanaishi maisha yao. Na ndio kitu tunatakiwa tunafanya. Sisi hapa tuko huko tunaishi maisha yetu. Na ndio maana nimewaambia kuna mkuu wetu tunaenda kumwalika. Mheshimiwa wetu, tuna vitu vyetu sisi. Kwa hiyo ningeomba tufanye hivyo. Kwa hiyo kadi zetu hizi hapa, kama una lolote la kuambia tusije kasimama kama mdoli tu hapa mdogo wangu, ongea lolote. Umvumilie mume wako, naongeaga sana. Acha kucheka, usicheke. Sio kaumia.
Jamani, habari zenu. Najua nimekaa kimya kwa muda mrefu, maana huyu jamani muongeaji sana, anaongeaga sana.
Sasa kunichana.
So naomba niwakaribishe tena kwa mara nyingine. Najua mnaniulizia sana kuhusu aliko, ndugu zangu, jamaa, marafiki. Aliko zimetoka na
Hizo ni kadi tu, hamna vya aliko. Aliko hatuna tena kumwalika mtu. Hizo ni kadi tu za kuja kuingilia. Ukipata umekuja.
kadi ni kadi za mchango. Aliko ndo mwaliko.
Ndio mchango wenyewe huo mdogo wangu.
Kuna mchango gani sasa? Wataleta mchango?
Zawadi.
Zawadi si kawaida jamani.
Ah, ni kawaida. Jiandae hivyo hivyo, hizo ni kadi.
So nawakaribisha ndugu jamaa na marafiki, tarehe 30 za mwezi huu wa 5 ndio tukio letu. Tukio letu inaitwa Nyagzu. Yeah, hivyo. So karibuni sana, ukihitaji kadi niambie, nitakuletea mimi mwenyewe manya.
Hiyo ni kadi. Za wageni lazima moja.
Lakini pia wageni rasmi, aliko zenu pia hizi hapa zimetoka. Kama unahitaji kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yangu ya tarehe 30, niambie nikuandike jina lako hapa. Kama mpo Marekani, ambapo Marekani kuna utakuwa na mwakilishi wako atakayewakilisha ugeni wako rasmi, tunapokea pia. Karibuni sana na nawapenda sana. Asante.
Crestline TV. Crestline TV.